Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu apewe sifa duniani kote. Lakini pia wenzetu wa Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Bila kuwasahau wenzetu pia watumsifu Yesu Kristo. Kwa kifupi tu sana napenda kuwasalimu nyote kwa namna hiyo ama kwa salamu hizo, kwa sababu wote sisi tumetoka kwa moja, tumetoka kwa moja kwa sababu Mungu aliyetuumba alimuumba mwanadamu kwa jambo moja tu la kutenda wema. Hakumuundia dini mwanadamu, hakumuundia dini. Ndio maana kwenye Biblia kuna sehemu imeandikwa pale kwamba dini iliyo safi ni ipi? Ina maana haiko dini iliyo safi. Dini iliyo safi ni ile isiyokuwa na mawaa, isiyokuwa na uchafu, isiyo na hila, isiyo na taka ndani yake. Ni ile yenye kutaka kusaidia, yenye kutafuta kusaidia, kumsaidia ya mjane, yatima, yule asiyeweza. Hiyo ndio dini safi. Yoyote, yani yoyote, yoyote, hata kama usikosali, ila tu matendo yako yakawa ni yale yenye kutafuta kumsaidia yoyote ambao hawezi ama aliokwama katika jambo lolote, aidha ni baya, ukamtoa katika ule ubaya, ukamrejesha katika ile jambo sahihi jema. Alikuwa mtu mwizi, ukamtamkia maneno aidha kwa namna yoyote, njia yoyote, akaacha wizi, basi we jua hiyo ndio dini, hiyo ndio dini, na kinyume na hapo hakuna, hakuna. Naongea kwa maneno haya kwa sababu nakumbuka nilivyokuwa ni mtu fulani tu wa rafu nyingi, nilivyokuwa mtu wa rafu nyingi. Nilicheza uovu mwingi sana, nilitenda uovu mwingi sana. Sasa kufikia hatua ya kwamba kumbe kila pandacho mtu atakivuna kuanzia duniani hapa hapa yani. Kitenda ubaya ujue mabaya yatakufuatilia sana. Nilikuwa ni mtu nikiumwa sana magonjwa ya hapa na pale, majipu mara kwa pani, mara wapi, yani vya kuvimba vimba tu vyenyewe vilikuwa viishi yani. Kuumwa malaria, sijui typhoid, sijui nini, nasema kwamba kuchemsha maji ndio suluhisho ya nini ya kuwa mzima mtu usiumwe matumbo. Ni sahihi kabisa, yani kufanya jema, kunywa vitu vizuri kwa maana maji safi na salama ni sahihi sana. Lakini bila tu, yani ukiwa tu na matunda fulani ya uovu nyuma yake, ukawa tu umeonea mtu, umekaba yule, umemtesa yule, umezini na yule, kama wengine tulikuwa mbwa koko, tulikuwa tukizini sana huko nje, tulikuwa tukizini sana, lakini tulipata mshahara ule, tulipata mshahara ule. Na kwa sehemu pia hata tulipokuwa tukilala, mimi nilipokuwa nikilala wakati fulani usiku, zilikuwa zinakuja ndoto fulani za kunitisha sana, ndoto za kunitisha sana, kukabwa na wachawi, kuminywa, yani kiasi kwamba mara kadhaa nimeongea sana ushuhuda wangu kuhusiana na habari ya kutokulala. Wakati ule nilikuwa nikikabwa sana, isiwe yani mahali popote pale, mahali popote ukisema tu walau ulale ni usiku, nilikuwa napata na changamoto kubwa sana hiyo. Kwa niliteswa sana. Wakati fulani niliamka hadi nikapiga kelele usiku, hivi ina maana kwamba hata mke wangu asikii ninavyoningwa, ninavyokandamizwa namna hii. Mara nikirudi wakati fulani wa usiku nakuta watoto wanalia, ni wanalia. Kasema hichi kitu hichi. Lakini sasa kutolewa kwenye namna hizo mbaya, sasa kusaidiwa, walau nilikuwa silali. Leo ni mtu ninayelala. Nilikuwa ni mtu wa ovyo, nilikuwa malaya, leo sifanyi huo ubaya huo, simfanyii yoyote ubaya. Ninaishi maisha fulani masafi yani. Unafika tu unajifurahia, nasema ya wapi yale yalikuwa kinikaba, yale yalikuwa kinikandamiza, yale yalikuwa kiniumiza. Unakuta jambo dogo tu mtu ulikuwa ukikwazwa, unaliweka moyoni, unatamani ukaue mtu yani. Unatamani ukaue mtu. Sasa kule kusaidika kwa mtu kusema maneno, kwa sababu Mungu anatumia mtu. Mungu hashuki kama Mungu. Kama sivyo leo tusingeona malaya barabarani wanatembea kwenye makasino huko, tusingewaona. Tusingewaona kama tu neema ya Mungu inaokoa. Tusingewaona wale. Kama ni Mungu mwenyewe anaokoa mtu, basi aweza kufanya jambo moja kumsaidia mtu mmoja, huyo naye huyo mtu akasaidia wengine. Ndio maana Paulo anasema kwamba ni neema ya Mungu pamoja na mimi. Neema ya Mungu ilikuwa pamoja na Paulo. Yaani Paulo kule sasa kuanza kutafuta kutenda hichi na kile na kile, kumsaidia mtu huyu na yule, kule ndiko kulipatikana na neema ya Mungu ikamfunika mtu kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine. Nayasema haya kwa sababu pia nimesaidika na mtu. Yaani nimesaidika na mtu.
Hatua nilionayo leo katika namna ya kutokutenda uovu, ubaya wowote, na kuona mwingine anapokosa, anapotenda vibaya, anajua huyo mtu amekosa tu kusikia, amekosa tu yani kumwambia, nimwambie kwa lugha ipi asikie. Natafuta namna zote za kumwambia mtu asitende ubaya, kwa maana mabaya hayo ni ya kwake, hasara yake mwenyewe, lakini atendaye jema ni kwa faida yake pia. Sasa kama mimi leo nilikuwa silalagi, leo nalala usiku vizuri, yani natamani hata yani pakuche, lakini yani unaona ni kama usingizi unakutaka tu kuendelea kulala, lakini ni kwa sababu tumeambiwa tufanye kazi. Basi unajikuta tu unaamka tu unaendelea na shughuli, lakini bila kukumbuka kwamba msaada niliosaidika na vile nilipokuwa nikiteswa kule. Watu wa Mungu lazima tuamini tu kwamba Mungu hutumia watu, Mungu hutumia watu. Ni katika namna nyingi sana tumesaidika, lakini sasa kwa mtu kusaidika kwa kupitia mtu mwingine, basi ule wema wa mtu yule hatuwezi kusahau milele kamwe. Yani kamwe. Mtu tu aliokifanya sasa umoyo, usitamani kumuumiza mtu, usitamani kutenda ubaya, usitamani kufanya uovu wote, rushwa na mambo mengine maovu, usitamani kuyaishi yale pale. Au unakuta huyo mtu lazima awe respected sana. Yani awe lazima mtu, maana huko ni kutoka kwa sababu na Biblia inasema pia mshahara wa dhambi ni mauti. Mwisho haya yote, mwisho wa magonjwa ambayo yalikuwa yakinikandamiza na kunitesa, sasa haikuishia kwangu, ilikuwa ni kwa ujumla wa familia nzima. Unakuta ataumwa huyu, ataumwa yule, ataumwa yule. Kwa hiyo mbio mbio tu kukimbia kule na kule, kule na kule. Lakini leo unakuta changamoto kwa sehemu, yani tunaishi sasa vyema, tunaishi vyema, tunaishi vyema, hata kama zinakuja ndogo ndogo zile, ni kwa kutuambia tu hapana, hujatenda vizuri sehemu fulani pale, na unaona kabisa kweli pale hapana, sikutenda vyema. Kwa hiyo tunakazana kufanya hivyo, kuona kwamba msaada wa Mungu ni mkubwa kupitia mtu. Namshukuru sana Mchungaji Mbarikiwa ambaye leo yuko gerezani amefungwa. Kupitia huko, kupitia tu yeye, kupitia tu yeye kuniambia kinachoniumiza mimi ama kitakacho nifanye mimi niendelee kuona hayafai mambo ya kuishi nayo mabaya, akanitoa katika ubaya. Maana yake kutokulala ndugu ni ubaya, yani ni kuchoshwa tu kwa kule, kwa sababu wakati fulani ulikuwa unapigwa usiku unakimbizwa, ni unaota mindoto ya kukimbizwa mitoni, milimani, unakimbizwa, unapelekwa kwenye kinjia chembamba huku na huku, mashimo limechimbwa huku na huku, wewe ndio unataka upite pale. Yani yale mateso yale ya mtu wa Mungu, mimi na uhakika wako wapitiao kama haya nilikuwa nikiaishi wakati ule, wako watu. Kwa hiyo unakuta sasa nasema mbona yani sijifurahii kabisa nilalapo, ya kunitisha mausingizini ni mengi. Jua hayo yako mambo unayakosea kwa Mungu, sababu leo siyaoti haya matakataka tena hayapo, maana yake niko ndani ya pendo ambalo kiukweli namshukuru sana mtu huyu kupitia Mungu ambaye ametuongoza katika kuishi, kwa sababu tumeongozwa sasa katika njia njema, njia njema ya kutotenda ubaya, hatimaye kutenda wema. Respect sana Pastor Mbarikiwa Mwakipesile, bila kumsahau mama yetu Salome Mwampeta ambaye kimsingi naye yuko nyuma, alikuwa nyuma yake katika kuhakikisha kwamba, kwa sababu naamini kwamba nyumba ikiharibika, mke na mume ama wakikosana hao wakivurugana hao, hata mwanaume ukiwa uko vyema kwa namna gani, lazima utayumba sana. Kwa hiyo mama yangu amekuwa ni chanzo pia. Nakumbuka katika namna ile ambayo nilikuwa, kwa sababu nilikuwa mtandaoni nikiperuzi sana masuala ya ngono mtandaoni, pornography zile, nilipokuwa popote tu nilipokuwa either kwenye kazi kule wakati wa usiku, nilikuwa nikiingia sana mitandaoni kuangalia picha za uchi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku kupata msaada huko kwa mtandaoni, kwa sababu klipu ya huyu mchungaji ilikuwa ikinijia ikija mara kwa mara, mafundisho yake na nyimbo zile, yani zilikuwa zinakuja kila nikiangalia mapicha yale, unakuta ile ina pop up inakuja pale, basi mimi naisukumia pembeni, inakuja naisukumia pembeni. Mwisho wa siku nikasema wala ngojaga nisikilize, nikusikiliza nikaona mbona naongea inaniumiza, mbona naongea inanisibu mimi. Nikasema hapana, ngoja tu nichukue hatua sasa, hebu nitoke kwenye namna hii nianze kuishi. Akaniambia hebu uwe ni mtu wa kutafuta sana kutokutenda ubaya, omba Mungu sana kuongoze katika njia zake. Na ndivyo ilivyo. Baada ya hapo, mama huyu, Mama Salome Mwampeta, ambao ndo mama mchungaji wa mke wa Mbarikiwa Mwakipesile, akaniambia mwisho wa siku, baada ya kutafuta sasa huku na kule, nilipoanza kuishi mwenyewe tu kwa kuanza sasa, walau hebu niwe naombaomba kama anavyosema, omba kila siku, isipite siku hujaomba zaidi ya saa moja. Nikawa naanza kuomba lisali moja, naomba omba, naomba omba, mara kufunga funga, nikawa nafunga kwa wiki mara mbili, masaa 12 tu yale. Nikaanza kufunga, nikawa naomba omba, nikaona hey, nikaona mbona sasa kukabwa sikabwi tena, ha, mbona kulala nalala tena, mbona mandoto machafu yale siyaoti tena.
Kule ambako nilikuwa najizini, nilikuwa najichua, licha nilikuwa na mke, lakini sasa nikawa sifanyi hivyo tena. Mbona ile nguvu imeisha? Nifanye nini tena hapa? Nini ndo niishi huku huku tu? Basi katika hayo ilibidi sasa nifanye bidii tu ya kutafuta tu kwa namna gani hawa watu niwe karibu nao, ili kusudi, sababu imeandikwa kwamba ambatanaye na nabii atapata kipawa cha nabii. Nikasema walau wewe ngoja nione niambatane na watu hawa kusudi niende kupata kabisa kule kule kwenye kisima, sio kuchotewa sasa ka kikombe cha maji kupewa, hapana, niwepo na mimi mule mule. Kama ni kuomba basi niombage tu sana, kama wao wanavyofungaga na mimi nifungage tu sana, kutesa mwili huu kwa ajili ya kutumikisha kwenye njia njema, kwenye kazi za uwema. Nikaamua niishi hivyo. Sasa mama yule akanitumia message, alinitumia message nakumbuka, kwa sababu alikuwa anaweka kwenye mitandao namba za simu. Nikapiga siku moja, akajitambulisha vizuri pale, akaniambia baada ya kujitambulisha nikamwambia, akaniambia kwamba sasa yafuatayo lazima uyaishi. Hakikisha kwamba unaomba, sio kuombea vitu vya ulimwengu, kuwa na hichi na kile na gari sijui na nini, sio kuombea vitu. Kanifundisha, kaniambia omba na kumtaka Mungu sana aongoze maisha yako, kwa sababu hata kwenye alinipa andiko akaniambia Ayubu 22:21 kama sijakosea pale, akasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Akaniambia tafuta sana kumjua Mungu, omba sana utakatifu, omba sana Mungu akusaidie, akusafishe, omba kuongozwa na Mungu katika njia zake Mungu, sio njia za mwanadamu, katika njia zake Mungu. Katika hayo nikaanza kuyaishi hivyo, hatimaye niko nilivyo leo, niko nilivyo leo. Naona fahari sana kuacha uovu, naona fahari sana kuacha uovu ambao ulinipelekea kuteswa na mengi. Hakika mtu huyu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amekuwa msaada kwangu, lakini pia kwa familia yangu, lakini pia kwa wengi, kwa wengi sana. Lakini hatimaye leo yuko jela, yuko jela kafungwa kwa kile kigezo kinachosema kwamba anaendesha taasisi ya dini bila kusajiliwa. Ili hali najua kumtoa mtu kwenye ubaya hiyo haihitaji nguvu nyingine kubwa ya kumzuia mtu huyu. Mtu huyu alikuwa mwema, mpaka sasa bado ni mwema sana. Lakini pia maandiko matakatifu yanasema kwamba kwenye Luka ngapi? Luka 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale ukienda, kuna ole imetahadharishwa sana. Ni kweli imeandikwa maudhi, maudhi, kadhia hazina budi kuja. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake pale, akamwambia maudhi haya hayataacha kuja, yatakuja, ila imeandikwa ole wake asababishaye hayo maudhi, ole, ole asababishaye maudhi kwa yule anayetenda mema, kwa yule anayemwambia mbaya aache ubaya. Ole wake anayemtendea ubaya mtu huyo, kwa sababu ya mfaa, afungwe jiwe la kusagia, atupwe kwenye kina cha bahari. Kwa hiyo Mungu azidi sana kututafakarisha haya kwamba kuishi kwa wema inawezekana, ila kuna njia za mtu lazima uzifuate. Yule mtu ambaye amekwisha kuishi katika wema, we kubali, lakini utaambatana na hivyo hata kama kuna maumivu. Unajua, kwa mfano kufunga sio kila mtu anaweza aka-afford. Wengine wanakuwa sasa hivi wana matatizo kadha wa kadha, hawawezi kufunga, lakini hata kutamka tu Yesu jamani, hata kumuombea yule mtu ambaye yuko kwenye wema akazidi kuendelea na jema, kwa sababu nakumbuka Luka, nakumbuka nani, Mungu alikuwa akiongea na Ibrahim wakati anaenda kuangamiza ile Sodoma na Gomora kule ambako Lutu yupo, lakini akasema Ibrahim akamwambia, hivi sasa Mungu akiwepo wenye haki wako kadhaa wale 40, je, utaweza kuangamiza na waovu? Akasema hapana, mimi siwezi kuangamiza muovu na watu wangu, hapana. Je, akashuka akasema wakiwepo 35, wakiwepo, akashuka akasema Mungu anasema yaani, kwa hiyo kumbe Mungu kuzidi tu kutunusuru sisi ni kwa sababu wako watu wema, wako watu watafutao kuishi kwa wema, la sivyo Mungu angeshatuangamiza sisi kitambo sana. Sisemi tu mwema ni Mchungaji Mbarikiwa peke yake, hapana. Wako watu wema, hao wema wapewe vipaumbele, waungwe mkono katika mema yao, kwa sababu wengine tunaponea kupitia hao watu. Mungu watizama hao kama alivyotizama wakati ule wa Sodoma ule wa Gomora ule pale. Mungu akasema siwezi kuangamiza watu hawa, lakini Mungu ukiangalia alivumilia sana, alivumilia sana uchafu wa miaka mingi, ubaya wa miaka mingi, watu walikuwa wakiyatenda yale, alivumilia sana kwa sababu ya watu wema waliokuwepo mule. Sasa na leo hii amini kabisa kuna watu wema. Ndio nimesema kwamba sisemi dini, nasemea watu wema, watu wema. Wako Waislamu wema, wako Wakristo wema, wako wasiofanya, wako wasioonekana kabisa kwenye chochote kile cha kidini, yeza ni Muislamu au ni Mkristo, hawana dini, lakini ni watu wema hao, ni watu wema, wanaumia sana waonapo mwingine akiteswa, akiumizwa katika ubaya. Nasemea hao, kupitia hao Mungu hufanya kitu.
Kutunusuru wengine. Kwa hiyo usiwe ni yule mmoja wa ole utesaye, uwae, utesaye, utafutaye kumtesa na kumwangamiza mtu, kama ambavyo leo mchungaji Mbarikiwa yuko gerezani pasipo hatia yoyote. Hana hatia, yani hana hatia, hana hatia. Kumsaidia mtu jamani, kumtoa kwenye ubaya, huyo mtu anapaswa kuungwa mkono, sio kuteswa, sio kukaa magerezani kama alivyo leo mtu wa Mungu huyu. Neema ya Mungu izidi kuwa pamoja nanyi nyote popote mlipo ndani na nchi ya Tanzania. Mungu awasaidie sana, tujue duniani ni wapitaji. Tusiwe katika namna ambavyo tutaishi kwa kumkwaza Mungu, kumkera Mungu. Mungu huweza kutumia njia yoyote ile kumuondoa mtu wake ama kuondoa watu wake hao na kusema sasa ishini kama mnavyoishi. Hatimaye aje achie mapigo yake. Hautakosa kuumia, hautakosa kuumia. Ni heri uumie moyo kuacha ubaya. Hata kama una faida yani, ni heri uumie kwa kuacha faida ya ubaya, kwa sababu wengine wanafanya ubaya kule kuna kafaida wanakapata, hata kama kuna magonjwa na mateso mengi mengi yanakuwa mumo, kuna kako wanakapata, lakini umeshaambiwa ole, usifanye hayo, usifanye hayo. Mungu awape neema katika jina la Yesu. Tutakuja kwa namna nyingine, kwa sura nyingine kutafuta Mungu, lakini Mungu huwanusuru watu wote. Mungu huwakubali watu wote waliotenda ubaya wowote, wa kukiri na kuacha ubaya wao. Mungu warehemu sana hao. Kitabu cha Mwanzo kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo pale anasema kwamba Mungu anasema kwamba mimi nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, lakini na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika njia zangu. Ina maana kwamba hata kama ulitenda ubaya wa kina gani, wa kiwango gani, ukaona kabisa kweli mbele kule, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, lazima uache ubaya ule, ukaomba rehema za Mungu, ukasema yalikuwa ukiyafanya mabaya yale, ukaachana nayo, Mungu anakukubali, anakupokea. Hata kama ulifanya uovu, hamna kipimo cha uovu ambako mwanadamu hawezi kusamehewa na Mungu. Ni kule kugoma tu na kukataa. Lakini Mungu amesema na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri za Mungu ni kuacha ubaya, kutenda wema, kama anavyotuongoza Mchungaji Mbarikiwa, lakini na watu wengine wengi walio wema ambao kimsingi wanaongoza ama kuongoza wengi kufanya wema. Katika hayo Mungu atutie mioyo yetu kuona kwa kweli inatupasa sana kuishi kwa wema na kutafuta kuishi kwa njia zake. Amen.